Bwana Yesu asifiwe sana, mtu mzuri wa Kids Smile. Najua kwamba umekaa kabisa unatuangalia sisi wenzako watu wa Kids Smile, na leo ni kipindi chako pendwa zaidi cha Kids Smile Mapishi. Kumbuka kwamba tuliwaambieni kwamba kutakuwa na kipindi cha mapishi tena, na leo siku ile ndio imefika. Sasa hapa nipo jikoni and natamani ungekuwa pamoja na mimi kwa sababu kuna harufu nzuri. Yaani unadhani nimekaa hapa na njaa, lakini sasa twende tukaone, kwa maana hapa nina watu hawa wawili wamenitembelea leo jikoni and wanaandaa vitu kwa ajili ya kutulisha chakula. Tutajua wanapika nini leo tukienda kuwafuata. Tuondoke. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Sarah Shayo.
Unatengeneza nini labda hapa?
Hapa nipo natengeneza kachumbari.
Kachumbari, hey, na nini na nini?
Ina vitunguu, ina nyanya, ina tango, ina pia tutaweka limao kwa ajili ya ladha nzuri na chumvi.
Sawa, hamnaga kachumbari ya sukari?
Amnaga, a.
Oh, kama tunavyomjua jamani, hapa huyu ni dada yetu Josephine. Unapika nini leo dada?
Leo nitaenda kupika pilau ambayo itakuwa imechanganywa na viazi pamoja na nyama na viungo vingine mbalimbali.
Pilau. Watu wazuri, tumegundua kwamba leo tutakuwa tuna pilau nyama, chakula cha sikukuu. Pilau letu la leo ni pilau moja zuri sana kwa sababu tuna nyama. Mwambie jirani yako nyama. Nyama imechemshwa vizuri, tena mimi ndo nimeichemsha. Kwa hiyo hamna kilichoharibika. Kumbuka ukiwa unataka kuandaa nyama yako kabla ya kuanza kuichemsha, inatakiwa iwe na vitu vizuri vizuri ili nyama yako iwe na ladha nzuri kabisa. Unatakiwa kuweka ajinamoto kama unaweza kupata ajinamoto nyumbani. Unatakiwa uweke, unaweza ukaweka pia chumvi, weka limao, ndimu, sijui vinegar, weka vitunguu saumu unavyoviona. Yaani vyovyote ambavyo vinaweza kufanya nyama yako iwe na ladha nyingi. Ukikuta ama labda amekwambia kuna hizi zinaitwa meat mix, na wewe unazichukua unaziweka, ichanganye nyama yako vizuri ionekane sasa nyama, yes, nyama inakuwa ina taste nzuri, na pia nyama yako inakuwa inawahi kuiva, na hata ikiiva unaona kabisa hii ni nyama. Nyama yangu ilikuwa ishachemka lakini imepoa, kwa hiyo itabidi nipashe ila nyewe muione. Kwa hiyo hapo utaliwasha jiko lako alafu utaacha nyama ichemke. Nataka kuuliza swali. Hivi unataka buchani na mamako? Kwa hiyo sasa subiri nikupe trick. Ukienda buchani na mamako, wakati anakata nyama mwambie mama hivi, mama, mwambie akutafutie yani isiwe na mfupa mingi. Afu kama ukipata mifupa yenye uloto, ukiichemsha ile ukanywa, I say, Jesus Christ, calm down. Ni tamu, unajua maana ni tamu. Jamani. Yaani hiyo nyama ni tamu. Afu hakikisha asipo mifupa mingi kwa sababu utakosa nyama. Umeelewa? Kwa hiyo tuko tunaisubiri nyama nayo ichemke, maana inaonekana inataka kuchemka saa hizi. Twende kwa dada yetu hapa Josephine atuambie ni vitu gani na gani gani aviandaa hapa siku ya leo. Anahitaji vitu gani gani kupika pilau letu safi kabisa. Nina njaa. Hey, tuambie dada.
Kwanza kabisa, wakati unapika pilau itabidi ujiulize vitu gani ambavyo vinahitajika katika kutengeneza pilau letu. Ambapo hapa nimekatakata vitu na kuviandaa kwa ajili ya kupika pilau letu, ambapo kuna pale kuna nyama ambayo Dada Jocelyn anajaribu kuichemsha kuipasha tena. Kuna nyanya ambazo nimezisaga kwa ajili ya kutengeneza rosti. Kuna viungo vya pilau kama unavyoona hapa, ambapo kuna pilau masala na kuna binzari nyembamba na pia kuna ajinamoto ambapo inasaidia chakula kiweze kuiva kwa haraka. Kuna carrot, kuna hoho, kuna vitunguu, pia kuna viazi ambavyo vitatusaidia katika chakula chetu cha pilau kuweza hata kuonekana vizuri. Na pia kuna mafuta ambapo bila mafuta huwezi kupika pilau kwa sababu chakula chenyewe kinabidi kikaangwe vizuri na kiive na mafuta. Pia kutakuwa na mchele wenyewe ambapo ndo pilau lenyewe kama unavyoona hapo, tumeshauosha, tumeuchambua vizuri.
Kwa hiyo nyama yetu hapa nishaichemsha, ishachemka, nimeshazima jiko na ni nzuri jamani. Learn from your sister jamani. Nyama imechemka mpaka raha. Simuona supu hiyo? Hapo ukapata na ndimu hivi, unamtengea baba yako nyama tatu nne. Naambia baba kunywa zawadi ya leo. Okay. Kwa hiyo kwa kuwa hapa nishamaliza kazi yangu mimi ya nyama, tutamwachia dada yetu hapa jiko ili aweze kupika pilau lake. Tule haraka tukalale. Hi Sarah.
Hai.
Wewe ndio ulikuwa unatengeneza nini kachumbari? Unaomba uniambie unahitaji vitu gani?
Katika utengenezaji wa kachumbari utahitaji tango, utahitaji nyanya.
Umeweza kuona jinsi gani dada yetu Sara ambaye ameweza kutengenezea kachumbari yetu na itakuwa tamu, kwa maana vile vitu yase ndimu, limao. Lakini kuachana na hiyo kachumbari, kwenye pilau letu kuna kiungo kimoja muhimu ambao mpishi wetu ameniambia kwamba kilikuwa in the making, yani kinatengenezwa. Na kwamba mamako hawezi kupika pilau bila kuweka hiki kiungo chetu hapa. Ni nini? Kitunguu saumu kabisa. Kwa dada Josephine, mimi nimekutwangia kitunguu chako saumu hapa.
Asante sana.
Weka hapo alafu tufundishe namna gani unatengenezaga chakula. Jamani, nyama yetu iko hapa tayari. Sufuria yetu mpaka raha kubwa kabisa. Familia nzima inakula. Sasa tumwachie mpishi wetu kabisa aendelee. Sisi hapa tuna chill, tunaangalia jinsi gani anavyotengeneza.
Karibu tena jikoni, na pia asante sana Da Josephine, lakini tutabidi tumwache Da Josephine pembeni. Sisi tuendelee na mapishi yetu jikoni. Sasa mtoto mzuri, kwanza kabisa itabidi kabla ya kupika itabidi uzingatie usafi. Mimi hapa nimeshanawa mikono yangu, hivyo na wewe natarajia utakuwa umeshanawa mikono yako. Sasa tunaanza kwanza kuchukua sufuria letu ambayo tutaenda kupikia. Nimelisuuza mara ya pili kuhakikisha kwamba ni usafi. Na wewe mzazi ambaye unaangalia kipindi hiki pamoja na mtoto wako, mfundishe mtoto wako namna ya kupika au mwache angalie kipindi hiki ili apate kujifunza, hata siku nyingine akiwa peke yake asishindwe kujipikia chakula, kwa sababu watoto wengine wanakuwa hawawezi kujihandle wenyewe. Kwa hiyo anapoangalia kipindi hiki anakuwepo anajifunza namna ya kupika. Hatua ya kwanza, nawasha jiko langu. Alafu nasubiria maji kwanza yakauke, maana nitakapotia mafuta kukiwa kuna maji yatasababisha mafuta yalipuke. Hatua ya pili, nitaenda kuweka mafuta yangu katika sufuria letu na tunakoroga. Tumeshaona vitunguu vyetu vimebadilika rangi. Kinachofuatia ni kusagia tangawizi ndani ya mchanganyiko wetu. Hiyo itakuwa imetosha. Nyama tunakoroga tena. Baada ya hapo itabidi tuweke viungo vyetu katika mkorogo wetu. Mtoto mzuri unapaswa kuzingatia usafi. Ukiona sufuria limepata joto sana ambapo unashindwa hadi kushika, unatumia kifaa hiki hapa au unatumia kitambaa kisafi kwa ajili ya kushikia sufuria lako. Baada ya kuweka viungo vyetu tunakoroga tena. Kisha tunaweka binzari nyembamba. Tunakoroga tena. Mtoto mzuri, tunaona haina hata bado hatujamaliza, lakini ishaanza kutokea vizuri. Inabidi usubirie viungo kwanza viive vizuri. Kinachofuatia ni tunaweka nyanya katika. Baada ya hapo tunakoroga vizuri. Baada ya kukoroga tunafunika vizuri na kusubiria pilau letu liive. Na baada ya kumaliza kuweka vitu vyako ili kutengeneza pilau, itabidi uzingatie usafi. Hivyo mimi nitaenda nitasafisha hapa jikoni kwetu.
Baada ya kusafisha vizuri, mtoto mzuri, unaona nimesafisha. Hata mzazi wako akikukuta unapika siku nyingine anaweza akakuachia tena uendelee kupika kila siku, kwa sababu unakupa unazingatia usafi. Hivyo mimi nitaacha pilau letu liweze kuiva vizuri na tupate kula. Sasa mtoto mzuri na unayenitazama, itabidi tusubirie pilau letu liweze kuiva ili tuweze kula.
Asante sana dada Josephine. Jamani, mngekuwepo hapa matumbo yenu yangekuwa ni yangekuwa yanalia tu, yani chakula kinanukia vizuri hata kabla sijaomba maelekezo ya tumefikia wapi, lakini jamani chakula kinanukia vizuri. Saizi njaa inaniuma kama sijala siku 400, lakini sio mbaya, ni swala la muda tu.
Muda.
Patience makes perfect. Kwa hiyo dada Josephine, hapa tunasubiria kitu gani kwa mfano?
Hapa tushaweka kila kitu ambacho tunasubiria ni chakula chenyewe kiive tupate kwanza kula.
Oh, okay jamani, tutulie tulie kidogo, time is almost there. Tule tufurahi, na kumbuka the next day unapika, pika vizuri na uoshe mikono yako, sababu usafi ndo kila kitu. Lakini kabla sijaondoka, bila kusahau, kumbuka kwamba leo pishi yetu kubwa ni pilau, na pilau kama mnavyojua ndio chakula cha sherehe cha Kitanzania. Yaani hiki ndio chakula chetu. Sisi hapa tunakula pilau letu la nyama, lina viazi, lina ajinamoto na vitu kadha wa kadha. Lakini kumbuka kwamba hiki chakula kina uwezo wa kuliwa jioni, asubuhi na mchana. Hakina exception. Hata usiku wa manane unaweza ukakila, kwa sababu kinakuwa kina ladha yake vile vile, ladha nzuri kabisa. Na kwa kuwa tumepikiwa na mtumishi Jose na imeandikiwa I'm born to possess, basi pilau yetu itakuwa ni tamu sana. Hivyo twende tukaangalie dada yetu wa kachumbari. Sasa dada yetu Sara ambaye alikuwa anatuandalia kachumbari, najua saa hizi itakuwa tayari imeshaandaliwa vizuri na iko vizuri sana. Kwa hiyo aje hapa tuione kachumbari yetu ilivyo, maana nilikuwa naisubiria. Kachumbari yetu ikoje jamani?
Hii ndo kachumbari yetu. Kwa sasa bado sijaichanganya, kwa hiyo nipo hapa ili tuone jinsi tunavyoweza kuichanganya kachumbari yetu.
Kumbuke kwamba ukishamaliza kupika na kuandaa vitu vyako kwa ajili ya chakula chako ambacho unaenda kupika nyumbani, kumbuka kuosha vyombo. Sisi hapa tushaosha vyombo, tushamaliza na sinki letu liko safi tayari. Hivyo tunakula bila stress, tunakula na amani. Asante sana Dada Josephine kwa ajili ya kutupikia pilau lako, najua ni tamu.
Kwa Mungu
Okay, haya. Mtoto mzuri kama kawaida. Hapa tulikuwa na watu watatu, tulikuwa mimi host wako Jocelyn Godfrey,
Sawa Shayo.
na mpishi wako mzuri Josephine Godfrey.
Kids My Family, tunakwambia pamoja bye.
Bye.